Kwenye usiku wa tuzo za Trace ambazo zimefanyika usiku wa kuamkia leo kule Zanzibar, yametokea yale ambayo wengi walitamani yatokee. Unakumbuka tulikuwekea story ya Harmonize akishangaa gari za Diamond Platnumz na kumsifu kwamba jamaa ametisha kweli kweli kusafirisha gari zake hadi Zanzibar, na akasema kwamba ana matumaini ya kuonana naye katika usiku huo, na kweli hicho kimetokea, lakini kimetokea zaidi ya hicho ambacho alikuwa anatarajia. Well, so Harmonize, Diamond Platnumz wote waliperform katika mida tofauti tofauti. Wote sasa, kila mmoja kwa wakati wake alikuwepo wakati mwenzake anatumbuiza, na guess what, kila mmoja alifurahia mwenzake alichokifanya. Sasa tuanze na Diamond Platnumz. Hii hapo unaiona ni performance ya Harmonize. Wakati huo alikuwa na perform ngoma ya Mangdakiwe remix, ambayo unafahamu anavyokuwa na perform, kuna muda anaanguka hivi chini anainuka, waga inakuwa inaleta ladha fulani amazing sana kwenye stage akiwa na perform. Kwenye backstage Diamond Platnumz alikuwa na react wakati huo jamaa ana perform hivi. Hebu tazama hiyo reaction wakati Harmonize ana perform na Diamond Platnumz pamoja na audience nyingine ikimfurahia, akiwemo Salam pia. Sasa sio tu Diamond ambaye alifurahia performance ya Harmonize, Harmonize mwenyewe vile vile alifurahia performance ya Diamond Platnumz. Hii hapa ni video ambayo inamuonesha Harmonize akireact wakati Diamond Platnumz anatumbuiza ngoma yake Komasava. Kila mmoja alitoka roho yake imesuhuzika baada ya kumuona mwenzake akiperform vizuri. Nimependa sana hii hapa kwa sababu unaona hata kwenye tabasamu ya Diamond Platnumz wakati Harmonize anatumbuiza, lakini pia tabasamu ya Harmonize wakati Diamond Platnumz anatumbuiza, zote zimekuwa sawa kabisa. Sasa mwishoni mwishoni kabisa, wakati shughuli inakwisha, ndipo akakutana na kupeana mikono hivi. Ilikuwa ni a very short encounter, yani muda mfupi sana, kama sekunde kadhaa tu, na Harmonize anasikika anamwambia kwamba kama Trace imekuwa yako hivi.
Yaani kama Trace ni yako.
Bali lazima tuwape sababu ya kurudi tena.
Yaani kama Trace ni yako.
Bali lazima tuwape sababu ya kurudi tena.
Kwa mujibu wa kile ambacho kinaonekana usoni kwa kila mmoja na vile vile mwili wake unavyo onesha wakati wanakutana, Harmonize alikuwa excited zaidi. Harmonize ndio alikuwa na furaha sana kumuona Diamond, na ni kama vile alimshtukiza hivi Diamond. Na Diamond ukimwangalia anatabasamu kweli, lakini he wasn't comfortable. Yani unaona kabisa kwamba ni kama vile alikuwa okay, yani vitu vimalizike asepe, lakini kama ambavyo unamuona Harmonize, yeye alikuwa excited kabisa kumuona bosi wake wa zamani, rafiki yake wa zamani kukutana naye hapo. Lakini ndio hivyo, inapendeza tu kwamba kwa mara ya kwanza katika kipindi kirefu sana tumeona hawa jamaa wanakutana hivi vizuri, achilia mbali ile siku walipokutana kwenye futari ya Mheshimiwa Rais. Kwa hii ni mara ya pili tena wamekutana na excitement unaiona iko hivyo, au sio? Niambie wewe umeonaje vyote, reactions za kila moja kwa walivyo perform, lakini pia walipokutana hapa mwisho.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.